Rais William Ruto ametoa ahadi nyingine kwa madaktari wa nyanjani kuwa serikali itawaandikisha wahudumu hao wote kwenye mpango wa bima ya afya wa SHA.
Lakini je, ahadi hii itabadilisha maisha yao na mfumo wa huduma za afya nchini?
Tumpate mwanahabari Frido Kachi na taarifa hiyo.
Ni watu wanaojua karibu kila mlango katika vijiji vyao. Wanajua nani ana kisukari, nani hajachanja mtoto, na wakati mwingine hata ni nani amekwepa dawa. Lakini licha ya kuwatibu wengine, wao wenyewe wamekuwa wakiumwa bila bima ya afya, kisa cha hakimu kunyimwa haki.
Nilikuwa nimejisajili kwa SHA na mimi mwenyewe ndo nilikuwa najilipia.
Leo upepo unaonekana kubadilika. Akizungumza Ikulu ya Nairobi alipokutana na wahudumu wa afya, Rais William Ruto alitangaza ahadi iliyowafurahisha wahudumu hao wa afya.
I announce that the government of Kenya, working with our counties, will make sure that every community health promoter has SHA as a coverage.
Kwa mujibu wa rais, hatua hiyo inalenga kulinda afya wale wanaolinda afya za Wakenya.
Tayari tuko na pesa ya kulipia hawa community health promoters shilingi milioni 390 kila mmoja wao.
Serikali ya kitaifa imewapatia vifaa vya kazi, vifaa vya tiba pamoja na simu ili kurahisisha utoaji wa huduma kupitia mfumo wa kidijitali.
Simu tumetumia kwa miaka 3 sasa, but mbeleni ilikuwa inafanya vizuri, but saizi imeanza kuhang mpaka uongoje tena ama uzime ndio wakishe tena.
Lakini saa hii hizo kits saa hii zimezeeka. Simu zenye tulipewa saa hii hazifanyi, sababu unajipata uko na vitu mingi unafanya na hiyo simu na storage yake ni kidogo.
Seneta mteule Tabitha Mutinda akitoa pendekezo la wahudumu wa afya hao kupewa simu nyingine ili kutekeleza majukumu yao vilivyo.
Mimi rais, mimi nakuomba kwa unyenyekevu, mimi nakuomba hiyo simu ije na power bank.
Sasa wataendelea kupata kiti mpya, watapata simu mpya.
Iwapo ahadi hiyo itatekelezwa kikamilifu, maelfu ya wahudumu hao watapata huduma za afya zinazostahili na pia kuwapa motisha ya kuendelea kuimarisha huduma za afya katika ngazi ya jamii. Frida Okachi, NTV.